Utafiti mpya umeonyesha kuwa ikilinganishwa na mazoezi rahisi ikiwamo kutembea, kucheza dance kunaweza kupunguza zaidi uzeekaji wa ubongo. Utafiti wa awali umeonyesha kuwa mazoezi yanaweza kusaidia ubongo kupambana na uzeekaji, lakini haukuonesha mazoezi ya aina gani ni mazuri zaidi. Utafiti huo mpya umelinganisha mazoezi ya aina mbili tofauti, yani kucheza dance na mazoezi ya uvumilivu. Matokeo yameonyesha kuwa kucheza dance ni nzuri zaidi. Watafiti wa Ujerumani wameshirikisha wazee waliojitolea wenye umri wa wastani miaka 68 katika utafiti wa miezi 18. Wazee hao wote wamejifunza kucheza dance au kufanya mazoezi ya uvumilivu kila wiki. Kikundi cha mazoezi ya uvumilivu kinatakiwa kurudia kufanya mazoezi ambayo ni pamoja na kupanda baskeli na kutembea. Kikundi cha kucheza dance kinatakiwa kujifunza mitindo mipya kila wiki. Kutokana na uangalizi wa eneo la hippocampus la ubongo, mazoezi hayo mawili yote yanaweza kuinua uwezo wa eneo hilo, lakini kucheza dance kunaweza kuinua dhahiri uwezo wa uwiano wa wazee. Hivyo kucheza dance kunatoa mchango katika mapambano dhidi ya uzeekaji wa ubongo. Eneo la hippocampus ni eneo linalohusiana na uwezo wa kumbukumbu, ufahamu na uwiano. Katika mchakato wa uzeekaji, udhoofishaji wa uwezo wa eneo la hippocampus unaweza kusababisha kupungua kwa uwezo wa ufahamu na uwezo wa mazoezi kiujumla. Hivyo, yatupasa tuendelee kufanya mazoezi ya dance ili kurekebisha ubongo wetu.
Buy this beat, check the link description.
Kwa mastori makali kama haya, usiache kusubscribe YouTube yetu ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.